Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Wewe Bakari ulikuwa mtangazaji, umetangaza kweli, sauti nzuri tofauti na mwili wako. Na wakati nakuteua nafikiri ulikuwa ofisi ya Dodoma. Umetimiza kazi yako katika utangazaji, sasa tunataka ukatangaze sera za serikali. Nikikaa ni vibaya. Haya. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ndugu Jafo, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Ndumbaro, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wawili, mkuu wa mkoa wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wateuliwa wote, ma-DC na wakurugenzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, makatibu wakuu mliohudhuria hapa, marasi mlioko hapa na watendaji wengine na watumishi wa serikali, habari za asubuhi. Nami niungane na waliotangulia kumpongeza kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ndugu Idi kwa kuchaguliwa kwake kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha. Lakini niwapongeze wakuu wa wilaya watatu, Ndugu Kenan, Ndugu Bakari, Ndugu Barere, na niwapongeze wakurugenzi wawili ambao ni wa Kaliua pamoja na Arusha, Ndugu Pima na yule ndugu jina lake gumu zaidi analifahamu Jafo kwa sababu alikuwa anafanya ofisini kwake. Kaeni tu. Nawapongeza kwa sababu mmepata majukumu mapya, lakini niseme kwa ufupi sana, nendeni mkazingatie viapo vyenu. Mmeapa viapo vya maadili na viapo vingine mlivyofanya hapa, mkavizingatie. Mimi saa nyingine nasikitikaga sana unapowaona watu uliowaapisha na kuwateua na kuwaamini kwa niaba ya Watanzania wanapoenda kule hawafanyi kadiri ya viapo walivyo navyo. Mtakumbuka hivi karibuni Arusha ilibidi nitengue uteuzi wa wote niliokuwa nimewateua kuanzia RC, mkurugenzi wa mji pamoja na DC. Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka miwili walikuwa wanagombana tu, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa. Walifanya kazi zao, lakini waliniudhi wao kutokushirikiana na kufanya yale ambayo nimewaagiza. Sasa nimewateua ninyi, sitaki akajitokeze hizo. Wewe ulikuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi, baadaye ukaenda Monduli na leo umekuwa mkuu wa mkoa. Wewe Bakari ulikuwa mtangazaji, umetangaza kweli, sauti nzuri tofauti na mwili wako. Na wakati nakuteua nafikiri ulikuwa ofisi ya Dodoma. Umetimiza kazi yako katika utangazaji, sasa tunataka ukatangaze sera za serikali. Wewe Kenan Umekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, ulishiriki kukimbiza mwenge Tanzania nzima, unaifahamu Tanzania nzima. Kwa hiyo ni matumaini yangu Arusha haitaenda kukushinda. Wewe Barere ni Assistant Commissioner wa polisi, umefanya kazi zako jeshi la polisi, na uhakika hutashindwa kwenda kufanya kazi kule Monduli. Wewe Pima umekuwa mkurugenzi pale Kaliua, palikuwa na changamoto nyingi, najua ulizisimamia kwa uadilifu. Sasa kaendelee kasimamie uadilifu huo huo kule Arusha. Na wewe nani? Mwaga ni majina ya Kigogo, unajua ndio maana sikutaka kulitamka sana. Umefanya kazi zako vizuri kwenye wizara ya TAMISEMI. Nina matumaini makubwa kwamba utakwenda kufanya kazi zako vizuri kule Kaliua. Kwa hiyo ninachowaomba, kafanyeni kazi, na ikiwezekana mkalizike na mlicho nacho, kwa sababu tatizo lingine la vijana, unapompa nafasi wana tendency ya kutokulizika na hizo nafasi, wanashindwa kuelewa miaka bado ipo mingi sana. Sasa mkalizike na kazi mlionayo, mkawatumikie Watanzania. Ninawaamini vijana, ninawaamini wazee, ninawaamini wakina mama, ninawaamini everybody. Kikubwa mkafanye kazi zenu mlizopangwa. Na kwa sababu RPC yuko hapa, IGP yuko hapa, na mtu wa TAKUKURU yuko hapa, mkawaonye watendaji wenu walioko Arusha wakafanye kazi nilizowatuma, wasifanye kazi ambazo sikuwatuma. Nao leo nilikuwa ni watoi RPC pamoja na mkuu wa TAKUKURU wa Arusha, lakini nimeona niwaonye hapa hapa. Nimeamua kuwasamehe, lakini sijawasamehe moja kwa moja. Wakifanya kosa lolote wataondoka. Nataka wakafanye kazi nilizowatuma, sio kazi wanazojituma wao. Najua mtawafikishia salamu. Nimejitahidi sana kuwasamehe kwa sababu haiwezekani ukawa umewatuma watu kwenda kufanya kazi za serikali, wanakwenda kufanya shughuli zao. Ninyi mnafahamu shughuli walizokuwa wanazifanya hasa katika kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo RC Arusha kawafikishie ujumbe, wafanye kazi walizotumwa kulingana na mamlaka yao, wasimamie sheria, wasimamie maadili yao. Na kwa Arusha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni jirani Monduli na Arusha unaifahamu vizuri, kasimamie migogoro ya pale. Kuna migogoro mingine ilikuwa inatengenezwa kwa makusudi. Nitoe mfano, palikuwa na mgogoro wa kanisa na shule. Pana maamuzi ambayo hayakuwa ya kweli. Wewe Bakari ulikuwa mtangazaji, umetangaza kweli, sauti nzuri tofauti na mwili wako. Na wakati nakuteua nafikiri ulikuwa ofisi ya Dodoma. Umetimiza kazi yako katika utangazaji, sasa tunataka ukatangaze sera za serikali.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube subscribe, Weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.